Mama, ndio hii hapa dawa changa kutayarishia.
Sawa mwanangu, lakini mwanzo nenda pale nyumbani, kuna kikombe kile kidogo kanichukulie vicha uniletee.
Sawa mama.
Haya. Hebu songea karibu mwanangu. Ona hii picha mwanangu.
Ndio.
Kuna kitu ambayo sijakueleza tangu maisha yako. Kusema ule ukweli mwanangu, nimefanya kukuokota mahali nikaona ukilia ukiteseka, lakini mwanangu, hii picha ilikuwa karibu na wewe. Kwa hivyo mwanangu, nakuomba hii picha ukaiweke mahali pazuri, si kwa sababu sijui ilikuwa na malengo gani, ukaiweke mwanangu pia.
Ndio.
Haya, nenda ukanishamshie. Lete mimi.
Mama. Mama, dawa ndio hii hapa mama. Mama. Ah, mama. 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 Amka mamangu na dawa mamangu. Wewe ndio ulikuwa mamangu na wewe ndio ulikuwa babangu mama. Ah. Eh Mungu. Wewe ndio ulikuwa mboni yangu mama. Wewe ndio ulikuwa nguzo yangu mama. Ulinikinga na kila mabaya mamangu. Leo umeondoka mamangu, tena cha nani mimi? Mama. Mama ndio ushaniacha peke yangu mamangu mimi. Mama. Mama acha yatima bado mapema sana mamangu mimi. Amka mama unywe dawa mama. Mungu wangu mimi. Mama. Mama acha kwenye giza kwa kweli mamangu. Mama. Tanza na wapi nimalize na wapi mamangu mimi? Ah.
Habari yako?
Nzuri dada.
Aha, nikusaidie nani?
Ah, niwekee chapati moja na chai.
Sasa.
Vipi sukari?
Sukari iko ndani.
Dada, ndio uchukue pesa yako. Dadangu. Kama pesa zangu nimeangusha.
Kwa nini ulikuwa unakula alafu una pesa?
Nimejua ziko mfukoni.
Mimi nataka pesa yangu.
Ah, dada, tafadhali dada.
Nataka pesa yangu.
Imeanguka pesa.
Ah ah, hatuchezeani. Hii ni biashara. Nataka pesa yangu.
Najua ni biashara.
Nipe pesa yangu.
Kama hakuna una pesa
Nipatie pesa.
Sio hivyo brother, nimeangusha pesa.
Kuna nini? Wewe amekula nataka kulipa hapo.
Ah,
Pesa ngapi kwani? 50.
Beka.
Naam, Tumaini.
Pole.
Nishapoa.
Beka. Ah. Beka naye mbona uko peke yako huku vipi lakini rafiki yangu?
Popo, punguza mawazo tu kaka.
Ah, uko na mawazo gani tena rafiki yangu? Ha? Vipi? Tumaini yuko?
Tumaini yuko.
Ah. Sasa ameenda wapi?
Ametoka na mamake kitambo sana, sasa hata sijui ameenda wapi.
Sawa. Sasa nataka nikuulize hivi. Hapa nyumbani bado hujamuona kijana mtu kama anakuwa kama boy wake au ni vipi?
Japokuwa niko hapa nyumbani, lakini bado sijamuona Tumaini na mtu yoyote yule.
Sema ukweli kakangu, sijakuwa unanizingua.
Ah, kuficha nini kaka, ndo kweli.
Mtu wangu sizingue, sema ukweli.
Ah, kweli kabisa rafiki yangu, siwezi kuficha.
Basi unajua nini? Mimi nilikuwa nakuuliza hivyo kwa sababu mimi Tumaini nampenda sana. Na hili swala nishalipeleka mpaka kwa mamake kabisa.
Mfuata mamake?
Kabisa.
Kisha ikawaje?
Mimi sijapata majibu, lakini sasa navyoona mimi atamwambia na Tumaini nitampata tu. Tumaini nampenda sana. Nimeona yule ni msichana mzuri ametulia.
Na Tumaini mwenyewe shaongea naye ama bado?
Ah, nimwambie wapi yule bana wewe, kila siku nakaa naye hapa hata kama ni mtani.
Sasa mimi nikusaidie vipi kakangu?
Sasa wewe ndio ambacho nataka unisaidie hapo. Wewe ni unisifie mimi. Kiwa na Tumaini unanisifia mimi.
Nimwagie sifa
Kabisa. David ni mzuri, tabia zake pia muonekano wake ni mzuri. Alafu unajua nini? Bonge la zawadi mtu wangu utakuwa anakupatia. Najua wewe ni mtu wangu usinzingue lakini.
Ah, usijali kakaangu, tuko pamoja.
Sasa mimi nakuamini, acha.
Karibuni sana Bwana Akili.
Nashukuru sana bwana Albia.
Karibu.
Nashukuru.
Sasa Bwana Rasha, vile nilivyokueleza kwamba hapa niliachiwa na mume wangu Ambrose ambaye ni marehemu sasa.
Ndio.
Lakini hivi kumefika wakati ambapo mashemeji wameingilia. Kuna hili tata la kurithi mali.
Ndio.
Kisa na maana wanang'ang'ania mali ambayo si yao, ambayo niliachiwa na ndugu yao Ambrose. Sasa hilo jambo linaleta shida. Sijui utanisaidiaje kutatua.
Sawa sawa. Sisi tumefika ili tusaidiane.
Mimi nadhani hapo Bwana Rasha hakuna jambo geni kwako.
Ndio.
Kitu ambacho nataka kukifahamu kwa sasa Bwana Rasha ni kwamba Nataka nijue ni jinsi gani nitakavyorithi hii mali ya kakangu Ambrose na
Umemsikia bwana wakili?
Nimemsikia.
Imagine hakuhudhuria mazishi ya marehemu.
Hata kama hakufika, mimi nilifika. Kuna tofauti gani kati ya mimi na kakangu?
Na la kuongezea ni kwamba nataka nijue ni jinsi gani nitakavyomuoa huyu Maria na kuchukua hii mali. Only that. Ama uonaje Ben? Tatizo liko wapi?
Hapo kwa kweli brother, sioni tatizo.
Nani? Mimi? Uniridhi mimi? Haviwi.
Sasa masuala kama hayo inafaa mkakae as a family mjadili muone venye mtawana na Maria. Lakini sisi itabidi tufuate sheria tuone venye mama tutamsaidia apate mali yake.
Stewart, sikiza nikwambie. Heri mwanzilishi wa jambo hata akilipoteza najua ni jinsi gani atakavyoregesha kuliko yule anayedakia.
Uko na maana gani?
Hakikisho na kula jasho lako.
Maria, huyu nani katika hii nyumba?
It's none of your business.
Marahaba.
Una nini mwanangu?
Nafikiria tu kuhusu baba yangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Samahani.
Nenda ndani. Sasa hivi nataka kuwahi kazini, nimechelewa kidogo na mama watoto. Umeshindaje?
Hivi mambo, umetoka wapi saa hii? Saa hii ni saa ngapi? Au umetoka kwa wanawake wako?
Hiyo ikuhusu. Fuata mambo yako bwana. Alafu wakati nikitoka hivi kuna msichana ameingia hapa. Hivi ni dadako ama alikuwa na shida gani?
Bado yupo, waweza muuliza.
Hebu nitie.
Maria! Maria!
Naam dada.
Naam dada.
Acha nikupatie pesa zako uende, manake muda umekwisha.
Dada, sijamaliza kazi bado.
Wacha iliyobaki nitafanya mimi mwenyewe.
Lakini dada, sina pahali pa kwenda.
Hey, Rukia, huyu mtoto wa kike bana, mbona usimhurumie?
Acha aende zake.
Hebu angalia muda sasa hivi.
Alitaka kazi ashamfanya, aende zake.
Vibaka wamejaa tele huko nje wewe. Unataka
Hakuna mahali pa kulala.
Dada nihurumie, sina pahali pa kwenda hapa mjini.
Hakuna sehemu ya kulala.
Kuwa na huruma bana, huyu mtoto wa kike si mwenzie huyu.
Hapana, naende zake.
Kingine hapa. Mbona tusimpe mahali pa kulala? Huyu ni mwanamke kama wewe. Ha?
Kaya mpe mahali pa kulala.
At least hapo umesema. Huyu mwenzio, eh? Maria. Eh. Shika pesa zako. Sawa. Sijali. Nakuonyesha mahali pa kulala. Kisha mambo kwa mazuri. Twenda kwa kwenda. Twende huko nikuonyeshe mahali pa kulala. Wengine hawana huruma kabisa. Unaona hivyo?